Mapito na majaribu kazi yake ni kukuandaa uwe good product, uwe bidhaa nzuri. Sema amina. Uwe mtu anayefaa, maana hilo shirika unaloenda kulianzisha ni shirika kubwa. Kabla hujalifikia, Mungu atakutengeneza. Mungu alimpeleka Musa kwa kuhani wa Midiani aliyeitwa Yethro. Katika mji huo mzee Yethro alikuwa amezaa watoto 7 na wote ni mabinti, hakuwa na mtoto wa kiume hata mmoja. Alikuwa na mifugo mingi, ukizingatia alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo Musa alipelekwa akawa mchunga kondoo kwa mzee Yethro, kupanda milimani na kila mahali kuzunguka nao, akampitisha kwenye milima na mabonde, kwenye ukame, kwenye kiangazi, kwenye matatizo mengi, akimwandaa kwa ajili ya kundi kubwa la Bwana linaloenda kuchukuliwa kule Misri na litapita jangwani.